Alafu kajitu chenyewe kadogodogo kazuri
Umekaona eh?
hivi, unafahamu nini kilichokuleta hapa?
Sifahamu.
Okay, kinachotakiwa uache nafasi yako ya ubunge unaogombea haraka sana, sawa?
Toshe. Kuanzia leo hii ukiondoka hapa hautakiwi kupita vijombani humo kutangaza siasa zako, na pindi utakapopita ama zako ama zangu.
Naomba mnisikize kitu kimoja. Mimi kugombea siwezi kuacha. Mimi nimechaguliwa na wananchi. Sijajichagua, siwezi kuacha kugombea.
Okay, sawa, vizuri, mfungue akagombee. Mfungue. Sawa, mfungue akagombee. Mfungue akagombee. Kamata, kamata. Unaenda kugombea, kamata.
Wapi mnanipeleka?
Unaenda kugombea? Tulia.
Baba, wapi mnanipeleka?
Tulia. Tulia.
Wapi mnanipeleka?
Tulia.
We. Baba subiri, baba mimi naacha. Naacha, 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 naacha. Naacha kugombea.
Nini?
Mkojo, mkojo baba, naona mkojo. Mkojo na mkojo kweli.
Na Mheshimiwa Rais, nimekuja kuitika wito wako.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge, nimefurahi sana kwa kuja kuitikia wito wangu. Lakini ilibidi nikuite kutokana na kuwa kuna changamoto kubwa sana katika jimbo lako. Wewe kama kiongozi wa pale umejipanga pangaje ili kudhibiti hii hali?
Nashukuru Mheshimiwa Rais, ni kweli ndani ya jimbo langu kuna changamoto nyingi sana, hususan kwenye ushindani wa kisiasa. Ila Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie tu kwamba mara hii tumejipanga na tuna kila sababu ya chama chetu kushinda. Mheshimiwa Rais, umechagua kiongozi alosahihi na anaifaa. Hivyo basi, nakuahidi nitahakikisha nimetumia kila aina ya mbinu jimbo letu kulidhibiti.
Nimefurahi sana kusikia kauli yako hiyo. Na mimi kwa sababu sisi tuna dola, tuna fedha nyingi sana, basi nitakupa nyenzo. Nitakupa a lot of money to make sure kama ushindi kwetu unapatikana.
Nimeshukuru sana Mheshimiwa Rais kusikia sauti yako na kusikia kauli yako hiyo. Na mimi nikuahidi sitokutupa mkono. Nitakuwa na wewe bega kwa bega.
Sasa mheshimiwa. Kwema. Habari. Mimi mheshimiwa. Kwanza mheshimiwa, samani sana. Kidogo usafiri wetu kidogo ulipata pancha.
Na usijali, kawaida.
Haya. Naam.
Nadhani tusipoteze muda. Nieleze moja kwa moja ambacho nimewaitia. Nadhani siku mbili tatu hapa mbele tunaelekea katika swala zima la uchaguzi. Lakini kilichonifanya niwaite ni jinsi ya kupeana nasaha katika uchaguzi wetu hapo mbele. Kwanza, sisi kama tume ya uchaguzi hatutopendelea vurugu katika uchaguzi. Na pili, Kila mgombea anatakiwa awe ni mmojawapo katika kulinda amani ya nchi yake. Tatu, udanganyifu, kudanganya wananchi. Sisi tunafahamiana. Nne, fedha, kununua wananchi au kununua wanachama ili wakupigie kura ili kupata uongozi. Uongozi huu moja kwa moja sisi hatutoweza kukubali, kwa sababu utakapopata madaraka itakubidi wewe huna uwezo wa kuwatendea tena wale wananchi wako. Kinachofuata ni nini? Ni kutafuta kwanza pesa yako uliyoipoteza uirejeshe, ndio uangalie wananchi. Hapa tunazungumzia fujo. Kuna baadhi ya viongozi wakati kura zinapigwa wao tayari huko washakaa na wananchi wao, wanaanza kuwaongoza ili kwamba kuleta fujo. Hichi pia sisi hatutokitaka. Sisi tunafahamiana jamani. Hichi hatutokikubali, na tutakapogundua sisi basi ina maana kwamba huyu mtu tuna uwezo wa kumfutia matokeo yake. Sisi tunafahamiana. Tunahitaji kiongozi bora, si bora kiongozi. Tunafahamiana eh? Hicho ndio kilichosababisha niwaite, kwa sababu kuna wengine anaangalia na mwenye ridhaa na wadhifa wa kutoa matokeo ni tume ya uchaguzi, si chama chochote, si chama tawala, si chama cha upinzani, si chama kingine chochote, ila ni tume ya uchaguzi. Usije wewe kiongozi kwenda katoa matokeo wakati tume ya uchaguzi hatujatoa. Watu wanahesabu kura, wewe unawaambia wananchi wako umeshashinda. Si kweli. Itakapotokea umeshindwa, itabidi uanze kuleta nini? Fujo. Sasa hicho hatutokitaka. Kwa hiyo tutakapogundua tu kwamba bana uongozi wako umeutumia kwa kutumia fedha na umepata kwa kupitia fedha, ina maana sisi hatutokubali kitu kama hicho, tutakufutia matokeo yako. Nadhani hayo ndo ya kwangu ambayo nimewaitia ili tuweze kuweka amani katika uchaguzi wetu huu tunaoenda nao sasa hivi. Mimi nafikiri haya yanatosha niliyoongea, labda kama kuna mwenye maoni.
Asante sana afisa wa tume, tumekuelewa vya kutosha. Mimi mheshimiwa mbunge Makame Nuhusi pamoja hapa na mheshimiwa mwakilishi tumekufahamu na tutahakikisha kwamba tunafuata sheria zote za serikali juu ya uchaguzi huu. Na chingine zaidi ni kwamba sisi endapo kama tutashindwa basi tutarizika na matokeo, lakini na kwa yule atakayeshindwa pia na yeye arizike. He? Vipi?
Ehe, mheshimiwa mbunge. Tena nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana hapa urudi.
Haya. Kuna nini?
Hivi mume wangu, ulitegemea utafanya hilo jambo lako kimya kimya nikawa nisilijue?
Mke wangu, kuna nini tena kimejitokeza? Unajua mke wangu, mimi haya mambo mimi nilijua mapema kwamba mimi nagombania ubunge, basi kila vita utaletewa, utaambiwa Makame kanunua ndege, Makame anamchukua Wema Sepetu, yote ni kwa sababu ya ubunge wangu. Watu hapa roho mbaya kweli hapa.
Hapo hapo nilipokuwa napata hapo hapo kwenye ubunge wako. Nisikilize kwa makini. Hivi mume wangu, wewe wakwenda kuchukua hati za kiwanja tulizozihangaikia kweli? Eh?
Eh?
Tumehangaikia mimi na wewe sote kwa ajili ya maisha yetu. Wewe umeenda kukichukua kweli ukaenda kuuza bila kunishirikisha tena, ili ukachukua hizo fomu zako za ubunge, mimi zitanisaidia nini? Au wewe huo ubunge utakusaidia nini? Sasa nisikilize kwa makini. Nakwambia vipi? Upate huo ubunge wako au usipate, mimi hainihusu. Ninachokitaka hapa pesa zangu zirudi. Nataka pesa zangu za kiwanja zirudi hapa. Umenielewa?
Kajua.
Nisikilize kwa makini bwana wewe. Nataka pesa zangu za kiwanja zirudi humu ndani. La sivyo nitakupeleka polisi Makame.
Eh?
Polisi lazima uende bila pesa zangu kuonekana.
Mke wangu, swala la polisi utaniwia razi. Labda niuze nyumba. Lakini aweza kweli huyu.
Zindua. Maendeleo kwa vijana. Maendeleo kwa vijana. Jamani, huyu ndo mbunge wetu, ana mingi anataka kutuambia. Naomba tumsikilize kwa makini. Kabla yote tunamkaribisha Mheshimiwa Mwakilishi. Karibu sana.
Asante. Zindua. Maendeleo kwa vijana. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwaita na mkasikiliza wito wetu. Huyu mnayemuona mbele yenu ndiye mbunge ambaye anakusudia kuja kuzungumza na nyinyi leo. Na tunashukuru kwamba mmefuata wito. Na kwa namna hii inaonyesha dhahiri kwamba mmekubali kuungana na sisi na kutupa nguvu zenu kwa ajili ya kuchukua nafasi tena katika jimbo hili, katika nafasi ya ubunge, uwakilishi pamoja na udiwani. Uingiaji tu wa mheshimiwa mbunge umekupeni picha dhahiri kwamba mbunge anayekuja mara hii sio mbunge wa masihara. Hao waliopita nyuma wamefanya maendeleo na mmeyaona, lakini huyu aliyekuwepo sasa hivi ambaye anataka kumweka madarakani ndo ataleta maendeleo makubwa zaidi. Vijana wote tutahakikisha kila mmoja hataki kumuona maskani, kila mmoja awe na kazi ya kufanya. Kwa mimi naamini kwa ujio huu mliokuja nao, mimi sina wasiwasi na kura zenu. Naomba mumpe kura kwa ajili ya maendeleo zaidi ya hapa tulipofikia. Mheshimiwa mbunge, karibu sana.
Naamini endapo mtanipa ridhaa yenu, basi nitaliongoza jimbo hili kama ambavyo kwamba wamepita wale wenzangu, lakini mimi nitakuwa tofauti kidogo, nitaliongezea. Sawa sawa. Kwa vile leo sikuja rasmi, nimekuja tu kuonana na nyinyi kuzungumza mawili matatu. Kuna kiasi fulani cha fedha hapa nimempa mheshimiwa diwani kwa ajili ya kupata ruzuku tu kidogo, kwa sababu leo sio siku rasmi. Vile vile msisahau mema mengi yanakuja baadaye. Tukubaliane, tushirikiane, nipeni ridhaa yenu na mimi nioneshe maendeleo. Sawa sawa. Zindua. Maendeleo kwa vijana. Zindua. Maendeleo kwa vijana. Asanteni sana, tutakuja kuonana mkutano mkuu.
Zindua. Maendeleo kwa vijana. Zindua. Maendeleo kwa vijana. Asanteni sana wananchi, asanteni ndugu mbunge, ndugu mwakilishi. Hapa ndo mwisho wa kikao chetu. Naomba karatasi yenu ya majina, kila mtu nimpatie pesa yake.
Yaani shogangu, katika siku ambayo nina furaha moja leo.
Wewe hujanishinda mimi. Yaani na furaha, yani mpaka sijui hata nisemeje.
Kikao kama hichi, yaani kitu chekundu sijakilalia wala sijakiamkia shoga yangu.
Mimi najua sasa, sikiza nikwambie shoga yangu. Huyu mbunge huyu ndo akumpigia debe. Umesikia? Kwa hiyo kama una shoga zako huko shoga yangu, kura kwa huyu babu ili mradi tu apate.
Kwa hilo wala usijali shoga yangu. Yaani mimi nitakuwa mpiga debe namba moja.
Eti
Kwa namna hii, hebu kwanza nakitulia hapa pembeni. Ikapeperuka huko.
wewe tena
Unajua tena, bibi ninampigia debe, huyu ndo mbunge. Watu kama hawa nakwambia ndio sisi wa kuwapa kura zetu, kwa sababu tayari wanatujali na matatizo yetu. Lakini leo mume wangu wenyewe hana pesa, hana chochote shoga yangu, anakuja kugombania ubunge.
umeona?
Mimi binafsi simu. Anakuja kuleta maendeleo gani hapa?
Hana. Hata sikia ngombe shoga yangu, huyu mbunge akipata kwenye jimbo letu tutanufaika. Unajua tutanufaika.
Umeona eh? Maendeleo lazima yaje.
Tena cheze asie.
Ndio hivyo.
Mimi unavyonijua na mashauzi yangu shoga yangu.
Wewe mimi nakupendea hapo tu.
Subiri kwanza, subiri, kuna kitu nakwambia. Bibi, likitokea dili jingine unipigie simu tena, usisite hata kama saa 6 ya usiku shoga simu itwaye.
Mama hata usiwaze, usijali. Mimi tena, mimi kwa wewe, wewe kwa wengine.
Umeona? Basi haya poa. Kwa hiyo mimi na wewe si unajua nimetoroka tu huko.
Eti najua basi poa baadaye.
Asija akatokea hapo tena unamjua. Haya bye. Vipi? Mbona hai hai?
Ulikuwa wapi?